Jamani jitu, jitu, jitu la ajabu. Jamani jitu, jitu linaua watu. Oh.
Unajua yule mlinzi wako Ensamu sio kumwamini, kwa sababu sisi tunamwamini katika mambo yetu, tunamshirikisha, ila yeye anachukua nafasi hiyo hiyo kwenda kumpa taarifa yule kiongozi wako mkuu.
Unamaanisha nini?
Nakwambia hivyo kwa sababu baada ya kujua ana utofauti ndani ya nafsi yake, nilimtega. Nilichukua maua feki na kwenda kuyaficha katika mazingira fulani hivi, na hapo nikagundua ananifuatilia, nikajificha. Nikamkuta nafukua pale sehemu nilipoficha maua na akayabeba, ila amefeli, yale sio maua yenyewe original, kaondoka nayo. Hapo ndo niligundua ana roho hii, ana usaliti ndani yake.
Ule mzigo nimeupata,
Na umeuweka wapi?
nimeweka kule kwenye ngome yako.
Kazi nzuri sana kijana wangu. Nakupongeza sana. Sasa jiandae kurudi duniani.
Nitashukuru sana.
Sawa, unaweza ukaenda. Sasa kazi yangu imekamilika. Huu ni muda sahihi sana wa kurudi duniani. Na endapo nikifika huko duniani, mambo mazuri sana yatakuwepo. Na hivi kuna sababu gani ya kuondoka na watu wote hawa? Kwa nini nisichukue tu ule mzigo nikaondoka mimi mwenyewe? Itakuwa vizuri sana. Hakuna sababu yoyote ya kuondoka na watu.
Hiyo nalifahamu. Lakini yule ni utoto tu ambao unamsumbua. Pia anatishwa na yule kiongozi. Na ndio maana yote anayafanya. Ila kwa hili iliyotokea, inapaswa tuwe naye karibu sana. Mimi nadhani yule anatumikishwa tu. Afu sidhani kama atakuwa na msaada wowote baadaye.
Kweli Swaiba, inabidi tuwe makini. Pia kuna kauli ambayo mimi naikumbuka hapo mwanzo uliwahi kuniambia,
Kauli gani?
nisimwamini kila mtu, na mimi narudi kwako. Kumbuka hilo, usimwamini kila mtu. Yaani kwenye swala hili tusimwamini kila mtu.
Sawa. Lakini kwa yule inapaswa tumwamini.
Swaiba, kunja miguu, shuka fupi.
Kunja miguu, shuka fupi. Unamaanisha nini?
Utanielewa safari yetu pale itakapoanza.
Sawa. Ila kwa hili inatupaswa tuondoke haraka sana. Maana tunawindwa.
Let's go. Tuondoke.
Sasa sikilize mwanangu.
Ndio baba.
Nimekuita hapa kuna jambo nataka nije kukuambia. Kuhusu swala la dada yako. Swala la dada yako limenikalia vibaya mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nimekuita hapa tuje tupambane, tulipange hili swala jinsi gani ya kumwokoa dada yako. Sijui unanielewa? Kwa sababu kule nilikokwenda zoezi langu maana yake sijafanikiwa.
Baba, mimi unanichanganya. Yaani mwanzo ulivyoniita umeniambia dada yangu ulimuona afu hujarudi naye nyumbani. Na sasa hivi unaniambia dada yangu umenifuatilia mpaka sasa hivi umeshindwa. Imekuwaje kuwaje mpaka wewe unashindwa?
Yaani inamaanisha dada yako ameshikiliwa na mtu mmoja mbaya sana kwa nguvu za kishirikina.
Samahani kakaangu, kwa majina yangu naitwa Aisha, sijui mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Alhaji.
Mimi ni mgeni katika hiki kijiji, Ila kuna ndugu yangu namtafuta. Sina mawasiliano ya kuwasiliana naye. Nimepewa ramani, yupo katika hiki kijiji.
Karibu sana.
Asante.
Kwa kuwa mimi ni mwenyeji na ni mtu maarufu katika hiki kijiji, niseme umefika. Ila nilikuwa nakuomba twende kwanza nyumbani, alafu tutajua jinsi gani ya kumpata mwenyeji wako.
Asante, nitashukuru sana.
Yaani sasa hivi ninakuelewa babangu. Kwa hiyo baba, inabidi tufanyeje ili tumpate dada?
Sasa ninachotaka mimi, nimekuita hapa tupambane kati ya wewe na mimi, tumuokoe dada yako. Ikiwezekana wewe pita kusini mashariki, mimi nipite magharibi kaskazini, ili tumuokoe nani? Dada yako. Sijui unanielewa bwana?
Basi mimi nakuahidi tu babangu, sitaacha kumtafuta dada kwa vyovyote vile. Mimi nakuahidi lazima nitamtafuta dada yangu.
Ili swala manake sio la mchezo. Lazima ulipambanie kabisa ili swala, ili mradi tusije kufeli.
Sawa baba.
Bila hivyo tutampoteza dada yako.
Sawa.
Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa baba.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Kuna binti namuulizia, mnene, mfupi, mweusi.
Wanene wako wengi na weusi wako wengi. Mnene gani unamuulizia wewe?
Hata nikikutajia jina lake huwezi kumjua, ila ni mnene mweusi. Je, umemuona?
Sasa mimi hapo nitajuaje?
Yoyote utakayemuona yuko tofauti na yule unayemjua wewe. Ndio mlengo wangu mimi. Na kwiza kunsola na jibu nitalifuata kwako.
Uolama yao pabire kinyachu kocha aliki mpoto aliki nasa nasa alikoya gondo.
Yeah!
Wanadamu wamefanya nifanye niliyoyafanya, mara wema ukizidi malezi hayana huruma.
Inavyoonekana haujabadilika bado. Hivi utabadilika lini wewe? Ina maana ile misamani ilikuwa ni ya kinafiki, si ndio hivyo? Lini utakuwa wewe ndugu yangu?
Usitaki kuniambia kwamba unaridhishwa na hii tabia ya mgeni.
Huyu mgeni yeye kafanya nini mpaka kiasi kwamba wewe unamchukia? Kafanya nini huyu? Mbona mhukumu mtoto wa watu? Kuwa na roho ya kibinadamu basi.
Oh. Itakuwa mnashirikiana sana. Na nyinyi ndio mlisababisha kifo cha mkuu, si ndio?
Ati?
Sasa nisikilize kwa makini. Nalifanyia uchunguzi. Na endapo nikigundua
Unajifanya ni mjanja sana. Sasa tutaona mimi naye nani mjanja zaidi.
Sasa nimeelewa kwa nini umeniambia tuondoke haraka sana. Yule kiongozi wako ananihusisha mimi nimehusika katika kifo cha kiongozi wenu.
Nilijua hiyo. Kwa sababu yule ana roho binafsi sana.
Oa, yule anaonekana ana roho mbaya sana katika nafsi yake. Alafu sijui anataka madaraka au vipi, maana simuelewi. Anaonekana ana roho tofauti sana na wengine. Unajua ananichukia. Hapo alipo ananitafuta popote pale mimi nilipo. Sasa mimi naona safari imeiva. Haina haja ya kuchelewa kuendelea kukaa katika eneo hili.
Kwa kweli. Inapaswa tuondoke.
Sawa, haina haja ya kuchelewa. Hebu jiandae tuondoke.
Mimi hapa cha kwenda kujiandaa ni nini?
Swaiba, vaa hata kofia. Let's go.
Imemtulia.
Umependeza.
Wanadamu wamefanya nifanye niliyoyafanya, mara wema ukizidi malezi hayana huruma. Iko wapi furaha nilotegemea? Maji kisimani, cha ajabu anatembea. Sina, sina amani tena. Sina, sina amani tena. Sina, sina amani tena. Sina, sina amani tena. Huyu mzee asota juu kimtaja jina lake mara ghafla anatokea. Huyu mzee arumbaka mkamwana wake ni aibu na fezea. Jamani jitu, jitu, jitu la ajabu. Jamani jitu, jitu,